Mpaka sasa akajihurumia. Sasa mimi jamani, nimeletwa kwa huyu jamaa ambao ameishiwa hivi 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 kama mimi, lakini Mungu wa mbinguni hajaishiwa. Ukitaka kujua ushuhuda wake mfuate, atakwambia ni wapi Mungu amemtoa. Ukitaka kujua ushuhuda wa Malawi mfuate, atakwambia. Ukitaka kupata ushuhuda wa wengi hapa wafuate. Hata huyu Solomon huyu aliyemleta huyu aliletwa na mtu hapa, na huyu mtu anamuhepa, anaenda anakula lunch, alafu sasa yeye anasema ameshiba, anamwacha mwenzake kulala na njaa, maana ametoka Kitui hana hela. But today
Leo
Naona masaa iko sawa. Nisomee Luka. Luka 1. Lazima ujue mwito wako, my brother. Kama hukujua mwito wako, maisha yako haiendi vizuri. Lakini unapozingatia mwito wako, maisha yako itanawiri, itakuwa salama. Wewe utapendeza mpaka watu wakuonea wewe, nakwambia. Utapendeza. Luka 1. Tusomee mstari wa 15 na wa 16.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Asante. Maisha alitabiriwa na Mungu ya kwamba atakuja. Sasa mama wakati alipata mimba, alipewa masharti, akaambiwa mama, usikunywe pombe. Kwa nini asikunywe pombe? Maana kile chombo ambao kitaingia ndani yake ni chombo kitakatifu, chombo ambacho kitajazwa Roho kikiwa ndani ya tumbo. Sasa ninataka nikwambie wewe ni chombo ambao wewe sio mtu ovyo ovyo. Mwongele. Umelijazwa Roho tangu ukiwa tumboni. Na ndio maana